Baadhi yao walikuwa na majeraha ya risasi mwilini huku wengine wakiwa bado wanavuja damu. Inadaiwa jioni ya Jumatatu wakilisha mifugo wao, maafisa wa usalama waliokuwa wakipiga doria waliwamiminia risasi bila sababu na kuingia kwenye gari lao na kuondoka.
Sasa hii ng'ombe imepiga kwa bure sana, hakuna kitu, hata mimi hakuna kitu nafanya. Sasa hii ng'ombe nakula nyasi tu peke yake, hakuna kitu na hata ng'ombe hakuna kitu nakosa.
Hii serikali unakuja na kibaro pamoja na serikali ya serikali yote pamoja na kibaro. Serikali unapiga ng'ombe, bunduki, kibaro, nini? Tabu gani?
Wakazi wa eneo hili ni watu wa kutoka jamii ya Pokot na wanatuelezea kwamba mara kwa mara matukio kama haya hushuhudiwa. Miaka 5 iliyopita eneo hili lilimilikiwa na jamii ya Ilchamus, lakini kuwasili kwa Wapokot na mifugo wao kumewalazimu wahamie vijiji jirani.
Na kama kuna jambo mambo ya kusema watu wahame, sisi viongozi tunaitwa, tunaambiwa sasa tunataka, na ni mambo ya polepole, si ati unatumia silaha kuhamisha watu. That is brutal way of doing things.
Katika eneo la tukio, mizoga ya ng'ombe imetapakaa kila pahali.
Kufuatia tukio hilo, wakazi hawa sasa wameamua kuchinja kile kilichosalia ili kupunguza hasara ambayo tayari imewapata katika eneo hili.
La kushangaza ni kuwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo, Peter Ndung'u, alidinda kuzungumza nasi kuhusu tukio hilo, akisema kuwa kwa vile hatukumwelezea kabla tufike pahala hapo, hatatoa kauli zake. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Baringo.